Yes, kwa muda mrefu tena ni wakati mwingine timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imepata nafasi ya kuingia hatua ya makundi kwenye michuano ya mataifa ya Afrika AFCON. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini hiyo haijanifanya mimi nishindwe kutoka kuja kuongea na wadau, lakini pia Watanzania wazalendo, namna ambavyo wanajiandaa kuwatazama wanaume 11 ambao wataanza kule nchini Ivory Coast. Bwana, mambo vipi?
Mambo ni poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sheikh Hussein, kwa majina wananiita Semaji la Cheti.
Mechi ya leo bana, tunashuka uwanjani
Mechi ya leo lazima tuue.
na Morocco.
Lazima anakufa mtu leo.
Kiburi hicho unakitolea wapi?
Kiburi hicho nacho kwa pale kwa mbele kwanza pale kuna Simon Msuva, afu kurudi nyuma kuna mwanangu Kibu namba 9. Kwa lazima ashinde.
Kwa hiyo leo yani Morocco akikaa vibaya tunaweza tukawatandika ngapi?
3-0. 3-0 lazima kaisha 3-0. 3-0.
Yaani kabla ya mpira kuchezeka, mechi ishaisha.
Morocco atapotea.
Kashapotea. Alitupiga kwetu mbili, kwake anaenda kufa tatu na kuendelea.
Wadau hapa wanasema kwamba Morocco anapotea bao 3. Unaliona hilo likitokea?
I say mechi ngumu kiukweli, tukiongea kimpira mechi ngumu. Ila na imani tutashinda. Na imani tutashinda. 1-0.
1-0 Morocco anakufa.
Morocco anakufa. 1-0.
Unajua mnanichanganya.
Mimi nasema 1-0. Naongea kwenye mpira, nasema kwenye mpira. Morocco bwana, kama mpira wanajua. Morocco mpira wanajua na si mpira tunajua. Umeone? Mpira dakika 90. Ushaone? Kilichopo uwanjani wachezaji kujituma, kupambana kwamba wao ndio wamechaguliwa kuwakilisha taifa.
Leo Taifa Stars anacheza dhidi ya Morocco. Unautazama kuwa utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tunayeenda timu kukutana nayo ni timu ngumu. Inachukua nafasi ya kwanza Afrika. Kwa hiyo ukiangalia na timu yetu ya Tanzania tuna kazi kubwa mbele ya Morocco.
Tunapoteza leo au tuna chochote kitu ambacho tunaweza tukaambulia?
Mi kama Mtanzania anasema tunapambana, tunaweza tukachukua point 3 kwa sababu ukiangalia hata timu kubwa sasa hivi zinacheza, lakini kutokana na timu ndogo ambazo zinaingia kama underdog zinapambana, zinachukua matokeo.
Una neno gani hasa la kuzungumza kwa Watanzania wenzako, lakini pia watu ambao wanakufuatilia sasa hivi wakisubiri kwa hamu kuona kile ambacho kitatokea katika michuano hii ya AFCON kule Ivory Coast?
Cha kwanza naomba Watanzania tuwe na moyo, tuiamini timu, maana wachezaji wana moyo na wenyewe wanatamani kupata matokeo. Kwa hiyo tuwe na morali, tuwashangilie, twende kuangalia mpira unacheza saa 2, tuwe na moyo, tunaweza tukashinda.